Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Bob Junior. Mange Kimambi bwana aliweza kuona interview ambayo Bob Junior bwana alikuwa anafanya na Diva the Boss kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho aga kinafanyika Wasafi. Sasa Mange Kimambi bwana alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kumuona Bob Junior akifanya ile interview, na Bob Junior pia alizungumza mambo mengi akiwemo Wema Sepetu aliweza kumzungumzia Aunty Ezekiel, aliweza kuzungumzia maisha yake binafsi. Diamond pia aliweza kumzungumzia kwa sana na kusema kwamba ukiachilia mbali utajiri alionao Diamond Platnumz kwa wasanii, akitoka Diamond basi anafuata Bob Junior. Unaona bwana kwamba bwana pesa ambayo Bob Junior anayo kwa hapa Tanzania kwa wasanii, anasema kwamba baada ya Diamond, Diamond ndo anaanza yani, alafu anafuata yeye. Na Diva akaweza kumuuliza una utajiri wa pesa kiasi gani? Akasema mimi nina bilioni 5. Nina utajiri wa bilioni 5. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo Bob Junior alivyokuwa anajigamba na vile vile kusema pia hata katika swala zima la show, anasema kwamba performer wa kwanza ni Diamond ambaye wanamuita ni mburudishaji mwenye kasi ya umeme jukwani. So anasema anayefuata kwa wa pili kwa hapa Tanzania kwa kuburudisha jukwani ni yeye Bob Junior. Unaona bwana. So ni mtu fulani hivi ambaye amekuja kwa upya, ameongea maneno mengi kweli kweli. Sasa pia akaweza kusema anamiliki mjengo mmoja mkali sana Mbezi Beach, na ndo sehemu ambayo sasa hivi anaishi. Alikuwa pia na mwanamke wake pale, wakawa wanajibu subusu na nini, mwanamke mpya wa Bob Junior ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kufunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Bob Junior. Kwanza kabisa ameanza kuzungumzia issue nzima ya yeye anapoishi. Anasema kwamba Bob Junior jamani anaishi na mama yake mzazi. Bob Junior alipoulizwa anaishi wapi huko kwenye interview na Diva the Boss alisema anaishi Mbezi. Jamani muongo, Bob Junior anaishi Magomeni na mama yake mzazi. Yani bado anaishi home kwa maza. Anasema ila simlaumu kwa kuishi home. Anasema mimi naamini mtu kama kwenu wako okay, wewe kukaa home unakaa tu. Anasema hizo pesa za kupanga bora ujichangishe ujenge nyumba. Tatizo hapa ni kudanganya. Anasema kuwa anakaa Mbezi Beach ila watu wanapenda kujikweza, alikuwa anamaanisha hivyo. Anasema kwamba hiyo video huyo ndo demu wake permanent na anamsaidiaga vitu vingi sana. Demu ana hustle huko Dubai huko. Unaona bwana kwamba huyo mwanamke wa Bob Junior ni mpambanaji, anatafuta pesa zake huko nchini Dubai. Wanawake walio wengi sasa hivi kimbilio lao kubwa ni Dubai. Sijui Dubai kuna nini jamani. Watu wanapohusisha sana na kwenda kule lakini kufanya vitu vya ovyo ovyo. Kama Mange Kimambi alivyokuaga na mchamba Cecy kwamba Cecy bwana kule Dubai anaenda kudanga. Kwa hiyo wanawake wengi sasa hivi kimbilio lao ni Dubai. Sasa watu huyu hapa pia Mange Kimambi anasema huyu mwanamke wa Bob Junior anafanya kazi huko Dubai. Na Dubai vile vile kunaonekana kuna pesa kwa sababu wanawake wote wanaofanya kazi Dubai basi wanalea waume zao. Ndio maana hata huyo wa Bob Junior mwanamke huyu Mange Kimambi anasema ndo anamsaidiaga Bob Junior mambo mengi sana. Kwa hiyo hata alivyo sasa na Cecy pia wa Lukamba ambavyo Mange Kimambi waga anasema kwamba Cecy waga anamsaidia vitu vingi sana Lukamba. So Bob Junior jamani ni muongo kutokana na taarifa za Mange Kimambi ambazo kaweza kuja nazo kudanganya umma kwamba bwana yeye anaishi Mbezi Beach, lakini kumbe anaishi Magomeni yeye pamoja na mama yake mzazi. Alafu anaishi kwenye nyumba ya mama yake mzazi, bana yake yuko kwao. Huyu akaja akasema kwamba huko Dubai kuna nini? Mbona mademu wanapenda sana kuhaso huko? Alafu wanazopata zote zinaishia kulea wanaume huku TZ. Kwa sababu kwamba mbona demu yupo Dar es Salaam anauza tena anauza hasa, kwa sababu kwamba hiyo sura hiyo demu ndio Amfananishe na Wema kwa sababu kwamba alivyojishaua eti wigi $350 fyu. Kwa sababu kwamba kwanza huyo msahau alivyonitapeli, kwamba mwizi huyo siwezi kumsahau alivyonitapeli. Kwa sababu kwamba pole ulirekodi. Kwa sababu kwamba umetapeliwa nini wewe, acha kike. Kwa sababu kwamba sauti babake anampiga tafu sana. Kwamba bwana babake Bob Junior anampiga tafu sana. Bob Junior anasema machenicheni yale ambayo anayavaga na nini, anasema ni nyumba ya mtu tena yenye thamani kubwa sana ambayo anaweza kaishi yeye na familia yake yote. Unaona bwana, hayo tu macheni ambayo Bob Junior anavaa shingoni, anasema ni gharama yake ni nyumba ambayo unaweza ukajenga na ikakamilika kabisa, watu mkaenjoy. Unaona. Kwa Bob Junior ni mtu fulani hivi ambaye kwa sasa hivi jamani amekuja kasi na anasema kwamba bwana yeye kwa hapa Tanzania mtu ambaye anaweza akaongea nayo angalau akabadilishana mawazo na nini ni Diamond Platnumz, lakini hawa wengine hawa hakuna kila kitu. Hao wengine hawa hakuna kila kitu. Unaona bwana, hayo ni maneno ya Bob Junior na tunafahamu skendo ambayo ilikuwepo na aliweza pia kufanya interview pale, ilikuwa ni kipindi cha nini kile? Ilikuwa ni kipindi cha nini kile? Nimekisahau kipindi gani. Aliweza kufanya pale Wasafi na kusema kwamba yeye na Wema Sepetu ni wapenzi. Yeye na Wema Sepetu ni wapenzi na walipendana sijui nini nini. Wakaulizwa mlikutana vipi, akasema ni upendo tu. Sijui mlifanya fanyaje, ya ni upendo tu. Sijui mlifanyaje, ilikuwa ni The Switch by the way. Sijui mlifanyaje, ni upendo tu, unajua. So Bob Junior anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye kwa sasa hivi anataka apite na wasanii wa kizazi kipya wanavyoenda. Maana yake kama ni kiki basi ateleze nazo hizo hizo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.